Kaunti ya Machakos iliorodheshwa kuwa miongoni mwa kaunti zilizoandikisha idadi ya juu ya visa vya mimba za mapema. Utafiti unaoonekana kuungwa mkono na ule wa mashirika ya kiserikali.
Girl child in the rural communities experiences a lot of challenges. Either the girls that will go to fetch water in rivers or water holes that are far from home. And with that comes gender-based violence. Yeah, we conducted a survey a while ago and learned that one of the key drivers to teen pregnancy was gender-based violence.
Kwa umbali, nyuso zao zinatabasamu. Angalau kizingiti cha elimu katika eneo hili kimeonekana kuondolewa. Awali, walisumbuka kutafuta bidhaa hii ambayo kwa mara nyingi huwa adimu katika maeneo kame. Wanafunzi wa shule ya msingi ya KK na ile ya Lemar walilazimika kutembea kwa umbali wa kilomita 5 kutafuta maji.
Especially for our students who walk for an average of 3 kilometers a day to school and home. And imagine living in this water stress area and having to wake up early to go fetch water before you come to school.
Hali iliyochangia kuzuka kwa visa vya magonjwa yanayotokana na mazingira chafu.
Maji yanatufanya tusipatwe na magonjwa mbalimbali yanayotokana na maji.
Wanafunzi wa kike nao wakikabiliana na mimba za mapema, huku nao usafi wao wa mwili ukiwapa changamoto haswa wakati wao wa hedhi.
Pia watoto wasichana walikuwa na changamoto nyingi sana, hasa wakati wa hedhi. Walikuwa wakipatwa na hedhi wanakimbia nyumbani ndo waende wajinadhifishe warudi shuleni, lakini siku hizi tunashukuru sana, maana watoto wanatulia darasani wanasoma. Hata mtoto akipatwa na hiyo changamoto kuna mahali anakimbia anasaidiwa.
Ila sasa hali imebadilika. Hii ni baada ya shirika la Future Investment Initiative Institute kupitia lile la Kenya Connect kusambaza tangi 26 za maji kwa shule za eneo hilo.
And so we are grateful to Future Investment Initiative Institute for awarding us a grant to purchase 26 10,000 liter water tanks, and that's a capacity of 260,000 liters of water that we've been able to supply to 26 of our partner schools. Kenya Connect partners with 63 schools.
Wakazi wa maeneo yaliyo karibu na shule hizo wakitaja pia kunufaika kupitia mradi huo.
Na hasa kuhusiana na maji ya kunywa. Watoto walikuwa wanabeba maji kutoka nyumbani, na kwa hivyo iliwabidi kubeba maji ya kunywa kutoka nyumbani ambayo ni maji ambayo si safi. Kwa hivyo ningetaka kuwapongeza Kenya Connect kwa vile wametuletea maji ya kunywa.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya maji, shirika la Umoja wa Mataifa limeonya takriban watu milioni 2.4 ulimwenguni hawatakuwa na maji mijini ifikapo mwaka wa 2050, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa kushikamana kwa ajili ya maji kwa wote. Wito umetolewa kuchukuliwa hatua madhubuti ili kuhakikisha rasilimali hiyo inalindwa na kudhibitiwa ipasavyo na kupatikana kwa kila mtu. Mary Kyalo, Undugu TV.